Karibu sana dokta.
Asante. Ujio wangu hapa bila shaka mnafahamu. Nafikiri tulizungumza na nilichukua vipimo kwa ajili ya kwenda kuvifanyia check up kwa ajili ya mdogo wangu Lea, na majibu yake ni kwamba mdogo wangu Lea ana ujauzito. Na ujauzito huo una wiki 4, ni sawa na mwezi huu. Mwezi mmoja.
Unasema?
Dokta, hebu usubiri kwanza. Yaani unachokiongea si umesema kwamba na nini?
Najua ni ngumu kunielewa, lakini ukweli ni kwamba mdogo wangu Lea ana mimba ina wiki 4, ni sawa na mwezi mmoja.
Dokta, labda utakuwa umekosea majibu. Labda vile yale majibu ya mdogo wangu umeyaacha ukamletea majibu mengine. Hivi are you serious unachokizungumza? Dokta, au turudie kupima tena? Dokta, I make sense. Ninachokisikia kwa dokta ni kweli? Nataka uniambie ukweli.
Lea. Hivi hichi tunachokisikia ni kweli?
Lea, nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani? La sivyo nitakutumbua tumbua sasa hivi. Bila shaka unanitambua. Naomba useme mimba ni ya nani?
Mimi naona cha msingi hapa, mdogo wangu Lea, unatakiwa uzungumze ukweli. Hiyo mimba ni ya nani?
Moja. Naomba useme. Nataka useme.
Sema haraka.
Kaka, mimba ni ya Kevo.
Kevo?
Ndo nani wa Kevo?
Rafiki yake na Chris.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Chris ndo alikusaidia kukuunganishia Kevo, si ndio? Kwa hiyo Chris ndio mpambe wa Kevo.
Hapana.
Umekuwa. Yaani umekuwa. Blaza. Kumbe tunafuga mtu mzima humu ndani.
Ni kitu gani ambacho unakosa mdogo wangu humu ndani? Tunahangaika, leo sisi kama sisi hatuna hata mtoto wa kusingiziwa. Yaani wewe mtoto mdogo ambaye tuna mbona unatudhalilisha?
Kumbe gharama tunazowekeza wote yani hapa, yani kumbe unachukua unaenda kufurahia na huyo mpumbavu wako, si ndio hivyo?
Hapana.
Hapana nini na kila kitu kinajithibitisha hapo. Umekuwa mama mtu mzima.
Dokta, nahisi kuchanganyikiwa, kichwa changu kinawaka moto. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Dokta, hivi ngoja nikuulize. Yaani una mimba, yani una mimba. Kwa maana hiyo sasa hivi tunataka tupate yanko. Wakati huo wewe ni mwanafunzi. Angalia sasa hivi. Haya, huyo Kevo anakupa nini? Anakupa nini huyo Kevo? Anakuharibia ndoto zako. Leo tunahangaika kaka zako, tunatumia nguvu kubwa kukusomesha.
Hatuwezi labda ukatusaidia namna yoyote daktari, yani
Dokta, hakuna namna ya kuitoa mimba? Bado ni mwanafunzi huyu, anahitaji aendelee na masomo dokta. Ni mdogo wangu, nampenda sana.
Kutoa mimba ni kosa kisheria. Naweza nikaingia matatani mimi, wewe na kila mtu.
Hivi dokta, yani unajua unaongea kirahisi rahisi tu. Hebu fikiria angekuwa ndio mtoto wako wewe, angekuwa labda ndo yani hivi unge na umempima mwenyewe daktari na umajibu ukajionea mwenyewe. Hivi ungeongea tu kirahisi rahisi tu kwamba eti dokta, tunashukuru kwa majibu yako. Kazi niliyokupatia nadhani umeshatuletea majibu. Tunakushukuru sana. Ni dokta wetu tunayekuamini, dokta wa familia hii. Wewe umechanganya vipimo, wewe umetuletea vipimo sahihi. Tunashukuru. Tunashukuru. Tuache sisi na familia yetu. Wewe si umesema mimba uwezo kaitoa kwamba utaingia kwenye kesi. Sasa sisi tunajua tunafanya nini.
Iko hivyo kabisa blaza.
Mimi nafikiri kwa kuwa tayari nimeshafahamu mwenye mimba ni nani, ni rahisi sana kwenu. Mimi naomba niwaache kama familia, mtajadili na kudiscuss, muone namna ya kufanya. Okay, mimi naomba niwaache.
Ya dokta, shukrani sana.
Sawa.
Uwe na majukumu mema.
Okay, mimi naomba niwaache.
Unaweza ukaenda. Tunashukuru sana. Hey, Mungu akutangulie. Wewe. Hebu toka. Toka!
Blaza, mwache kwanza blaza. Kaa hapa, kaa hapa na wewe. Blaza, naomba tuliza jazba. Tuliza jazba, huyo mjinga mwenzake mimi nitamfuatilia. Na nitakuletea majibu. Bidi nianze na Chris. Sawa blaza, naomba utulize jazba. Tuliza jazba blaza.
Mariam, Kesho twende shambani tukapambalize sehemu tupo paacha.
Abe. Aya, tutaenda lakini mimi najisikia kama naumwa umwa.
Haina shida, tutaenda na Kele.
Kele ndo nani wewe? Kila siku naambia mimi naitwa Kevo, mbona mbadiliki? Kele umeng'ania Kele, Kele ndo nini? Hebu acheni kuniharibia brand bwana. Kele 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 ndo nini? Mimi naitwa Kevo bwana.
Sasa unataka kukataa jina lako?
Sio nakataa bana. Tunalinda brand, manishushia brand. Nishaambia naitwa Kevo. Kele Kele ndo nini bana? Ah.
Sasa kwa hiyo kwenda hizo siku mbili tu mjini hapo tayari jina umeshaanza na kulikataa.
Nalinda brand.
Wewe unajifanya brand. Kesho tunaenda shambani.
Yaani kwenda shambani mambo ya kizamani kwanza, vitu ambavyo vishapita, afu unaniambia niende shamba. Unakuwa na mambo gani? Mambo ya kizamani kupelekana cha brand kana. Wacheni kuchekesha. Hivi mtu kama mimi nionekane na majembe huko mtaani watanichukulieje watu? Yaani watanichukulieje yani?
Ya kizamani ni hivi, shambani ni utaenda.
Mwambieje? Mimi siwezi kwenda shamba bana. Brand kama unipeleke shamba, mnakueje nyewe bana?
Tutaona. Tutaona.
Oya kama kaa.
Kaa familia.
Fresh.
Maelekezo.
Ah, namcheki mwanetu Kevo yuko wapi?
Kevo, hasa ile familia yako hauna namba yake?
Ah, namcheki kwa namba yake lakini hapa haipatikani.
Ah, kashangoa yule kaondoka elekea bush huko kusalimia salimia nini, si unaelewa?
Ah, Kevo na yeye anazingua, tulipanga twende tukanyonye maisha.
Au vipi?
Unaelewa?
Aiyo.
Sema huyu dogo na yeye mwanangu umepotea sana wewe.
Mimi nipo mwanangu, maskani.
Au vipi? Unajifungia sana. Au umepata mshangazi nini?
Ah, bado mwanangu.
Sana sana ndani dogo.
Sema nini? Tutasomana basi.
Wapo pamoja.
Haina noma.
Mpenzi wangu,
Abe.
leo nimekuleta huku, unajua kwa sababu gani?
Sijui ndo niambie sasa hivi.
Kuna zawadi yako nzuri sana ambayo nimekuandalia.
Acha, zawadi gani hiyo?
Alafu kabla ya yote hayo, kabla ya zawadi, kuna jambo zuri nilikuwa nataka tuzungumze ambalo unaona ule mpunga wangu wa kule chini kule ambao tunaolima sasa hivi. Simekaribia kuiva na yale mahindi yangu sasa hivi nadhani yameshakauka. Nikishavuna nikiyapeleka mjini, nakuja kwenu kujitambulisha, tunapanga mahali na kutolea mahali, alafu pia nakupeleka na kwetu wanakujua wadogo zangu eti.
Ah, sasa nitafurahi hiyo siku.
Kweli.
Hey, yani ninavyokupenda, ninavyotamani kukaa na wewe.
Kweli. Na ulivyokuwa karibu hapa kijijini hapa kuna vijana wengi.
Ninavyotamani kukaa na wewe.
Yaani mimi hofu yangu kubwa ni kukupoteza wewe.
Mimi nipo tu, usijali kuhusu hilo, siwezi ukanipoteza kwa sababu mimi nakupenda sana.
Kweli hayo maneno unayosema ni ya kweli.
Kweli kabisa mimi nakupenda.
Sasa nikauza mpunga wangu nikaleta mahali kwenu kaanza kuletea hivi sijui nini. Ah, nisipendi hayo sawa.
Kwa hiyo uniamini.
Mimi nakuamini.
Sasa. Ondoa hofu sasa.
Haya. Kweli.
Eh.
Haya, fumba macho. Kuna zawadi yako nataka nikupe sasa.
Haya.
Fumba macho. Umefumba kweli?
Eh, nimefumba.
Kweli?
Eh.
Kweli umefumba?
Eh, si nimefumba wewe.
Hebu.
Si chochote.
Kweli?
Eh.
Haya, fumba hivyo hivyo. Haya, usifumbue sawa.
Sifumbui ila nawe ufanye chap chap sasa.
Sasa usiwe na haraka sawa.
Haya.
Haya. Usifumbue.
Bado tu.
Ah, si utulie, unajua mavitu ya wazungu haya. Sisi kwetu mageni. Haya, fumbua. Si umeona?
Eh, ndio maana mimi nakupenda bana.
Ka gold yako.
Eh.
Sio ka dhahabu, kitu cha gold gold.
Na huko kijijini saa mtaa mzima yani mimi ndio mwenye hapa.
Ehe, yani utakuwa unawalingishia wote.
Umejua kunifurahisha leo.
Kweli?
Eh.
Hata hicho kitu kidogo nataka nije kuletea zawadi nyingi sana. Nikishauza mpunga wangu nitakuletea vitu vingi.
Haya.
Kwa hiyo inabidi tunyanyuke tuende nyumbani sasa eti.
Eh, twende.
Kweli?
Eh.
Haya.
Babe, uko sawa kweli?
Naam. Niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Ninakujua vizuri, hauko sawa. Niambie, nini ni shida?
Ni kweli mpenzi wangu, siko sawa kwa sababu
Niambie, nini ni shida?
toka nimepata taarifa mdogo wangu ana ujauzito, siko sawa mpaka leo. Na mpaka sasa hivi sielewi ni mtu gani aliyempa ujauzito. Na huyu ni nani ambaye anataka kukatisha ndoto za mdogo wangu.
Mdogo wako Lea ana ujauzito?
Ndio baby. Hivi maji nitakuwaje sawa kwa hali kama hii?
Okay, fine. Naelewa. Naelewa hali ulionayo kwa sasa. Lakini baby, haina haja ya kuwa na mawazo hivyo. Najua mdogo wako bado anasoma. Na kweli hii inauma, maana mdogo wako bado anasoma afu anapata mimba ni mbaya. Ila nachokuomba, punguza mawazo. Sawa?
Nakuelewa sana mpenzi wangu, lakini sio kirahisi kama unavyofikiria.
Naelewa, lakini hutakiwi kuwa katika hali hii. Sawa baby? Si ndio? Mimi sijakuzoea uwe katika hii hali.
Nakuelewa.
Sasa sikia, si unanipenda?
Nakupenda tena sana.
Mimi si mchumba wako. Mimi si bebe wako.
Nakupenda. Hakuna mwingine.
Ehe, si unanipenda? Basi nisikize kile nakwambia, si ndio?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ndio maana nikiwaga na yoga na enjoy sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Tabasamu basi.
Haya. Sasa tuingie ndani tukajilambe.
Twende.
Eh? Nimekumiss leo.
Nimekumiss pia.
Kaka, ndo unapokula hivyo? Yaani mtu unakula tu hata kwenda kulima hamna.
Sasa wewe hata mjini mtu anakula. Sasa kwa chakula chenyewe ndio cha kumsibangia mtu ugali dagaa. Muona mmekosa pa kunisemaje mje msemee kwenye ugali hapa.
Acha kwambia ukweli. We kulima hakuna kini kula. Ni wa kwanza.
Au sio? Kwa hiyo ndo msimangia chakula ugali dagaa. Kuleni basi. Kwanza mimi siwezi kula ugali dagaa, mimi brand kwanza. Kuleni basi.
Dada vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama.
Baba yupo?
Baba ameenda shamba.
Nilikuwa na shida na mbegu za tikiti, nitazipata kweli?
Sijajua kama zipo, nitamuuliza baba.
Ah, nilikuwa na shida nazo kweli, maana nishaandaa mazingira kule hivi nataka nipandikize.
Sawa, nitamuuliza baba.
Utamwambia basi baba sasa. Sawa.
Tausi.
Be.
Nini kinaendelea?
Niko naongea na kaka.
Ah, kumbe ni kakako huyu.
Ndio.
Bwana shemeji vipi?
Fresh kabisa.
Poa lakini.
Bomba.
Basi sawa. Nahitaji kuongea naye huyu.
Ah, sawa.
Sasa ina shida.
Haya, mimi ngoja niende hivi kwanza.
Ina noma bwana shemeji, tutaonana sasa eti.
Ah, sawa.
Basi poa.
Haya.
Mabosi zangu, kazi mlionipa nimeifanikisha. Kwa utafiti wangu ndiofanya, Kevo amesafiri, ameenda kijijini kwao. Lakini msiwaze, kuna kipindi mimi nishawahi kwenda kijijini kwao nikiwa naye yeye. So msijali, nitawapeleka. Ni nyie tu kuandaa muda wa safari, ni lini tunaondoka.